Usafi wa Mazingira Mbeya inatoa huduma katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Eneo la huduma lina wakazi wapatao 689,340 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mahitaji ya maji ni lita milioni 90 kwa siku. Mamlaka ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 71.5 kwa siku, sawa na asilimia 79 mahitaji ya maji. Kutokana na changamoto ya uhaba wa maji, mamlaka inaendelea kubuni, kusanifu na kutekeleza miradi mbalimbali ya maji ili kukidhi mahitaji ya maji kwa sasa na baadaye. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi wa maji wa Itagano Mwasekwa ni moja ya miradi inayotekelezwa ili kuongeza uwezo wa mamlaka wa kuzalisha maji kwa lita milioni 2 kwa siku na kuboresha huduma. Mradi huu unachukua maji kutoka kwenye vyanzo viwili vya mto Hanzia na mto Hasara. Mradi unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mfuko wa Taifa wa Maji kwa gharama ya shilingi bilioni 5.153. Utekelezaji wa mradi huu ulianza Machi 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Mradi utahudumia wananchi wapatao 42,000 waishio kata za Mwasekwa, Iganzo na Ilemi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi unatekelezwa na wakandarasi wawili kama ifuatavyo, ambao ni kampuni ya Dimuke Construction Company Limited ambaye anatekeleza kazi za ujenzi wa chujio ya kutibu maji pamoja na ujenzi wa tanki ya kuhifadhia maji yaliyotibiwa ujazo wa lita milioni 1.5, na mkandarasi wa pili ni kampuni ya Gopa Contractors Company Limited ambaye anatekeleza kazi za ujenzi wa banio, kuchimba na kulaza bomba pamoja na kuchimba kwa bomba za kusambaza maji umbali wa kilomita 20. Mradi umefikia asilimia 82 na umeanza kutoa huduma ya maji kwa kaya 348 zimeunganishwa.
Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wake. Mamlaka ya maji ya mji wa Mbeya ndio ambayo inatekeleza mradi huu. Ni mradi mkubwa kama ulivyosikia hapa, utatumia jumla yake bilioni 5. Lengo la serikali na Mheshimiwa Rais ni wananchi waendelee kupata huduma hii ya maji, huduma ambayo haina mbadala wake, lazima yatumike maji. Maana unaona Mheshimiwa Rais hata kama fedha ni nyingi, lakini bado anaendelea kuleta ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma hii muhimu sana. Maji hayo lazima yawe safi, salama na yenye uhakika, lakini pia yasogezwe karibu na makazi na huduma za wananchi ili wasiende umbali mrefu sana kupata huduma ya maji. Hapa tumeshaanza kutekeleza mradi huo, tumeelezwa vyanzo vilipo, lakini pia tumeona eneo hili ambayo maji yanapokelewa, kutibiwa na baadaye najenga pale tenki ambayo itakuwa yanakuwa stored afu baadaye kwenda kwa wananchi kwa maana ya distribution. Tupo katika hatua mbalimbali za uendelezaji wa mradi huu. Tumepitia pia nyaraka, tumeona yapo ambayo tumeyaelekeza. Natamani tupate majawabu yake mapema kabisa kama ambavyo tumeelekezana. Lakini Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika mradi huu kama walivyotueleza. Kufikia mwezi wa 12 mradi utakuwa umekamilika. Kamilike kwa wakati, wananchi waanze kupata huduma ya maji kama ambavyo tayari wameshaanza kupata huduma ya maji kama tulivyoelezwa, ili sasa mradi ukikamilika, wananchi waendelee kufurahia huduma hii ya maji ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesogeza karibu na wao. Lakini pia kwa jumla wake, wananchi wote tunatakiwa kuendelea kulinda na kuvitunza vyanzo vya maji, kwa sababu ili serikali ilete fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu, kwanza lazima kuwe na vyanzo vya maji vya uhakika. Na mara kadhaa vyanzo vya maji vimekuwa vikiharibiwa na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu. Tumekuwa tukifanya shughuli za kibinadamu karibia kabisa na vyanzo vya maji, jambo ambalo linapelekea kupungua kwa uwezo wa uzalishaji wa maji kwenye vyanzo hivyo na hata kukauka kabisa. Sasa kusipokuwa na vyanzo vya maji vya uhakika, inakuwa ni changamoto hata kwa serikali yenyewe kuleta miundombinu, kwa sababu upatikanaji wa maji wenyewe inaweza ikawa ni changamoto pia. Mwenge wa Uhuru oye! Ama ikilazimika hivyo, manake maji yatoke mbali zaidi, ambayo pia ni gharama kubwa kuliko gharama ya kuendelea kuvitunza vyanzo vya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia miundombinu hii ambayo imewekwa na ambayo itaendelea kuwekwa pia iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuhudumia wananchi kwa muda mrefu, lakini pia katika viwango ambavyo vimekusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuweka jiwe la msingi.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa niaba yake tunamshukuru kwa ajili ya wananchi wote jinsi ambavyo anafanya kazi njema. Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Mbeya Jiji Dr. Tulia Ackson na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisikia kero na changamoto za wananchi, akapiga kelele, akaomba maombi, akamwambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hapa Mbeya Jiji kwenye kata ya Iganzo, kwenye kata ya Mwasekwa na kata hii ya Ilemi zina shida ya changamoto ya maji, na lengo kubwa la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kumtua ndoo mama kichwani. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan hataki kuona wala kusikia wananchi wake wanasumbuka. Akatoa fedha zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya mradi huu wa maji, lakini bado pamoja na hayo wananchi hawa wa kata hizo walikuwa wakisumbuka sana maji. Mpaka sasa kwa kupitia mradi huu ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa fedha hizo zaidi ya bilioni 5, umeanza kaya zaidi ya 300 zimeanza kunufaika na maji hayo.
Kwa majina naitwa Juma Changani Mwakalobo, diwani wa kata ya Mwasekwa. Tunamshukuru Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyotupigania wananchi wake wa Tanzania. Kwa kupitia mbunge wetu Tulia Ackson tumepata mradi mkubwa ambao umekuwa ni ukombozi. Mradi huu unalenga kata ya Mwasekwa, Ilemi na Iganzo. Hivyo tayari maji haya yameshaanza, tunanufaika sisi wananchi. Tunamshukuru sana Rais na mbunge wetu. Mungu ambariki. Tunanufaika sana, maana tulikuwa na wakati mgumu sana kwenye kata zetu hizi ambazo tunazo.
Kwa jina naitwa Salome Msaseni. Kwanza mimi siwezi nikaanza tu, lazima nimshukuru kwanza huyu mtu aliyetupa maji ambaye ni Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyofanya haya mambo makubwa kutuwekea haya maji.
Watumishi wa sekta ya maji watapiga picha ya pamoja kwa kumbukumbu
Ni jambo la kumshukuru sana, tunashukuru sana kwa hayo.
ya uwekaji wa jiwe la msingi.
Pia na mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu naye tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye alikuwa kipaumbele kutuletea maji na viongozi wake na viongozi mbalimbali.
Watumishi wa sekta ya maji wajipange pale, mwongozaji tafadhali, patikane picha nzuri kabisa ya kalenda.
Hawakuweza kutuacha sisi ambao tulikuwa tunahangaika katika maji. Kwanza tumeteseka kwa muda mrefu sana katika ya maji, tumehangaika. Tulikuwa tunatoka mbali.
Kwa majina naitwa Peter Sausi Gunga, ni mkazi wa kata ya Mwasekwa. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu, kwa sababu huu mradi uko vizuri sana. Ukilinganisha na wananchi wa mtaa huu, mtaa wa Ilembo, wamepata suluba kubwa sana ya maji, na kwa muda mrefu hawajapata maji, ilikuwa ni shida, na uchotaji wao wa maji walikuwa wanaenda katika umbali mrefu sana. Lakini kwa kutokana na mradi huu ambao ametuletea Mheshimiwa Suluhu Hassan, na tumpongeze mwingine ambao ndo Mheshimiwa mbunge ambao ndo Tulia Ackson Mwansasu, kwa kweli kwa mradi huu wamenufaika vizuri na uko safi sana. Ukilinganisha na ile mara ya kwanza tulikuwa tunapata maji mbali, kwa sasa tunapata maji mlangoni. Kwa hiyo ni jitihada za Mheshimiwa Rais ndugu Samia Suluhu Hassan tukiambatanisha na mwenzake Tulia Ackson Mwansasu.